Wasanii tuko pamoja na hatutaki maandamano. Ya mwisho tena, wasanii tuko pamoja na hatutaki maandamano. Yes, kwa majina yangu naitwa Ngaruiya Junior. Mimi ni mwimbaji msanii wa Jamhuri ya Kenya. Tumekuja hapa siku ya leo na tumefanya mkutano yetu ya siku ya leo ya kusema ya kwamba sisi hatutaki maandamano. Ama mnasema aje? Hatutaki maandamano. Sisi hatutaki maandamano. Ya kwanza, maandamano, kukiwa na maandamano, shida iko kwa mashule zetu, shida iko kwa biashara zetu, shida iko kwa kila mahali. Kama jana watu wa media walipigwa, kunasemekana wengine walipigwa na maaskari, wengine walipigwa na raia. So hii maandamano ni kuharibu, inaharibu. So kwangu wale wanapanga maandamano, sisi kama waimbaji tumesimama na kusema ya kwamba sisi kama wasanii na mashabiki wetu Kenya mzima tumesimama na kusema sisi hatutaki maandamano. Tumesema tena sisi hatutaki maandamano. Number 2, sisi kama waimbaji tumesimama na tumesimama na hatutarudi nyuma kusema ya kwamba sisi tunasimama na William Samoei Ruto. William Samoei Ruto. Na sisi tuko na mpaka jamaa wetu anaitwa Riggy G. Sisi tuko nyuma mpaka ya Riggy G. So sisi tuko na William na Riggy G. Na uchaguzi ilifanyika. Na maana ya kuchagua William, maana ya uchaguzi ni moja aondoke na mwingine atawale. Hiyo kiti haiwezi kaliwa na watu wawili. That why ilikuja katiba. So hiyo katiba ilikuja ilisema ya kwamba William Samoei Ruto ndiye rais wa Jamhuri ya Kenya. Rigathi Gachagua ndiye the deputy wa nchi yetu ya Kenya. Ni ya kwamba waimbaji wameomba government yetu ya siku ya leo ambayo inaongozwa na Daktari William Ruto pamoja na Riggy G. Hii miaka yote tumekaa chini ya sport. Na hii sport, wakati tumekaa kwa sport, ni watu wa michezo. Watu wa sport wanaangalia watu wa kukimbia. Watu wa sport wanaangalia watu wa mpira. Watu wa sport wanaangalia mambo ingine kwa watu wa swimming. Ukienda kuogelea watu wa sport wanaingilia. Hakuna mahali wanaingilia mambo ya waimbaji. That why tunaomba sisi waimbaji sasa tutolewe kwa hiyo sport, tupelekwe kwa trade, tuende kwa biashara. Sisi hii uimbaji sasa tumeiweka kama biashara. Wengine ni kusifu Mungu, but hiyo kusifu Mungu tunapata kitu yetu hapa. Tunataka kulipa ushuru. Si tunataka kulipa ushuru. That's why tunaomba government itutoe kwa sport, itupeleke kwa trend. Tuende kwa Moses Kuria. Kwa maana huyo Jaba ya Rorere anafanya kazi. Moses Kuria anafanya kazi. Second, Moses Kuria huwa anasimama na waimbaji. Anajua shida zetu, anajua tunapitia nini na tunafanyaga nini. Second, si tunataka kulipa ushuru. Tupelekwe kwa trend ili tuangalie mambo yetu hizi, si tulipe ushuru na Kenya iweze kuendelea ili William Ruto apate pesa mbili tatu hapo ya kufanya kazi. Kwa maana uimbaji uko na pesa. Watu wa KRA tunawaambia ukweli, uimbaji iko na pesa. Mkitutoa kwa sport, mtuweke kwa trend, hata nyinyi hamtaamini. Kwa maana waimbaji wa huko nje huwa wanatolewa huko nje wanaletwa hapa. Wanalipa kwa mapesa mingi sana. Hii uimbaji yetu mkiangalia, muiweke kama biashara, itawapatia pesa mingi sana. So tunawaomba kwa heshima the government ambayo iko ya rafiki yangu sana Daktari William Ruto, tutoe kwa sport, tupeleke uimbaji wetu, na si uimbaji, all the artists. All the artists, mtu wa kuimba, mtu wa kuingiza, ma DJ wote tunaomba. That why tulikuwa na mkutano yetu leo. Tunaomba tutolewe kwa sport, tupelekwe kwa trade. Na Gikuyu, sisi kama waimbaji siku ya leo tumekuwa na mkutano. Na sisi maoni yetu ni haya ya kwamba kuna cartel wengi sana katika uimbaji. Na kuna vikundi mingi sana, mingi sana inakula pesa yetu hapa katikati. That why mwimbaji wa leo hana pesa, lakini mashabiki wanamtumia pesa. Wanajua kuna pesa, lakini ukikutana na mwimbaji huko hana pesa. Now tunaomba the government ambayo iko siku ya leo, ambaye ni ya William Ruto na Riggy G. Tunaomba kwa heshima, hao makateli wako hapo ndani tuondolewe. Wote tutolewe. Sisi tunataka Safaricom. Kutoka kwa Safaricom, pesa yetu ikichukuliwa na Safaricom ikuje direct kwa muimbaji. Haa katero wako hapa katikati wote waondolewe.
Safaricom ikichukua pesa yetu kama ni ya Skiza, at least Safaricom ichukue ikate pesa sasa ya KRA, after KRA itupatie pesa yetu. Ili serikali ipate pesa na sisi tupate pesa. So Katero wako hapa katikati, tunawaomba kwa heshima. And that's why tumekuwa na mkutano yetu leo. Tunaomba tuondolewe hao makatela, hao wakora, hao majangili wako hapa katikati. Tuondolewe hao wakora wote. Tuende kwa Safaricom direct na muibaji direct, ili kwa sababu sisi tunataka kulipa ushuru. Tunataka kulipa ushuru. That why.
Okay, mi kwa majina naitwa Aisha Khabere na majina ya usanii naitwa Mama Kayai. Kusema ile ya kweli, maandamano imetuathiri sana. Manake kama sisi wasanii tunaenda kuperform katika maharusi, katika mapati, yani katika mahoteli. Sasa hizi maandamano zikiendelea, unaona hizo kazi zetu zitapotelea. Juu hakuna watu watafanya hizo vitu. Itabaki tumebakia tu pale pale. Kwa hivyo mimi ningeomba wale wanahusika wakae chini waongee, hii maandamano ishe, manake sisi wenyewe hatutaki maandamano, lakini hatuna uwezo wa kuyazuia. Kama kuna watu wanaweza zuia na wakae chini waongee, mi naona kama ni sawa. Maneno imenikasirisha kwa sababu mimi kibinafsi, manake watu wa media kama hawako pale, Wakenya hawawezi kupata ripoti yoyote jamani. Wacheni kutuanga hawa watu. Kwani sasa hawa watu wa media pia wasipokuja kuturekodi sisi, hizi vipindi mnaona mwezi ona. Manake media ndio inatufanya sisi tunaonekana hewani. Media ndio inafanya Wakenya wajue kuna shida mahali. Wacheni kupiga hawa watu bwana. Hawa ni watoto wa watu na ni watoto wetu, kwa hivyo tuwapatie heshima.
Naitwa Rose Wafadha, mimi ni msanii na ni mwimbaji katika nchi yetu ya Kenya. Sisi kama wasanii tumekuwa katika ministry ya sport and heritage, lakini tumeona ya kwamba hatusaidiki kamwe kwa sababu pia sisi ni wanabiashara, ama ni aje wasanii? Yes. Iwapo tunafanya huduma ya kiungu ama huduma ya wanadamu, lakini pia tena sisi ni wafanyibiashara, manake ile talent yetu tunaitumia tunapata riziki nayo. Kwa hivyo sisi kwa jumla ni wanabiashara kwa njia moja ama nyingine. Na basi tukaelewana ya kwamba sisi tungetaka serikali hii yetu ya William Samoei Ruto ituhamishe kutoka katika ile wizara ya Sports and Heritage, watupeleke katika wizara ya Trade, manake hata sisi tungetaka kuwa watu ambao wanalipa kodi na tunasimamia nchi yetu katika hali ya ulipaji, ya kulipa ushuru. Kwa hivyo basi tunataka tuhamishwe kutoka katika wizara ile ya sport tupelekwe katika wizara ya trade, ndiposa hata sisi tupite katika ile njia wana biashara huwa wanapita, na pia tuweze kulipa kodi katika kulipa ushuru katika nchi yetu ya Kenya. Kusema hivi, sisi daima tumekuwa hapa. Mimi ni mwimbaji wa miaka 17. Kwa hivyo si ati hakuja kuwa na wasanii. Wasanii tumekuweko, lakini kwa sababu tumewekwa katika wizara yenye sisi wenyewe hatutokelezei. Hiyo inajulikana sana sana na michezo, inajulikana sana sana na wakimbiaji, na sasa ndio maana tunasema tukipelekwa katika wizara ya trade, hata sisi tutatambulika kama walipa ushuru wa nchi ya Kenya, na pia tutaweza kusambaza ile talent yetu kwa watu wote kwa jumla, watu wa Kenya. Kwa hivyo tunaona tutasaidika sana tukienda katika wizara ya trade kuliko wizara hizi zingine.
Pastor Isaac Kahora, mimi ni mwimbaji wa miaka mingi, na jambo moja lile tumehimiza ya kwamba kama wasanii wa nchi ya Kenya hatuandamani, hatutaki maandamano. Kwa sababu gani? Tumeona misikiti ikichomwa, tumeona makanisa yakichomwa, watoto wetu hawaendi shule, mabiashara yameanza kwenda chini, na mwanabiashara yule mdogo ndiye anaenda akienda chini. Kwa hivyo hiyo ni jambo la muhimu kama sisi wenye biashara na wale wako chini, ya kwamba sisi hatutaki maandamano. Sisi ni wasanii na sisi tunafanya events. Hiyo ndio jambo la kwanza. Na wakati event tunafanya, hatuwezi fanya ma event ama mikutano wakati kuna shida katika nchi. Watu hawezi kusanyika mahali pamoja. Kwa hivyo weddings, churches, all those things.
Kwa sababu hapo ndiyo mwelekeo tunaona kama tutaelekea, ya kwamba tutaanza kuwa na kuambiwa ya kwamba hakutakuwa na watu wakikusanyika mahali moja. Kwa hivyo hiyo ni ishara ya kusema mahali watu wanapata riziki kama wasanii, riziki zao hazitaanza kupatikana. Kuna mwelekeo mzuri tukiangalia mpaka kama katika parliament yetu wanaelewa vizuri, kuna kama hii njia haiendi sawa, kuna njia mingi sana wanaweza fuatilia.